Nyasa, na hapa tulikuwa na wananchi wa kitongoji Cha Zambia ambao tumewakusanya kwa ajili ya kuwapa elimu ya zoezi la utwaaji wa maeneo yao ili kupisha barabara, lakini pia kuhamisha makaburi ambayo yako katika eneo la bandari. Na tunashukuru kwa kweli kikao kilikuwa kizuri na wananchi wameelewa na wako tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya zoezi hilo. Kutoa mafunzo haya kama ambavyo sheria ya utwaaji inatutaka kwamba kabla tujaanza zoezi lazima tuwaelimishe wananchi juu ya kanuni taratibu za utwaaji, na ndicho ambacho tulikuwa tukifanya hapa, na tunashukuru wameuliza na wameelewa. Kwa hiyo na zoezi letu tumelitangaza rasmi kwamba litaanza siku ya kesho, na wameambiwa wawe tayari wakague mali zao kabla tujafika uwandani, wakague makaburi, kila mtu akahesabu akafahamu yako wapi, ili kesho asije akasahau kitu chake. Huo ndio msisitizo ambao tunawapa, pamoja na kwenye eneo la barabara huku juu tumewaambia wakahakiki mipaka yao na mali zao zilizo ndani ili kusudi zisisahaulike katika karatasi yetu ya uthamini fomu namba 3.
Naitwa Yosefa Thomas Mbunda, ni mkazi wa Mbamba Bay, kitongoji Cha Zambia. Kwa kweli serikali wameliona hilo la kutuletea bandari, sisi hatuwezi tukalipinga, tulilipokea na hayo yote yanayojitokeza inabidi tukubaliane nayo. Kwa hiyo hayo nayo tumeyapokea, ila tunachohitaji tu kwamba huu uthamini ufanyike kwa haki, watu walipwe kile ambacho wanatarajia wapewe, kwa sababu ukiangalia sasa hivi inaonekana sasa unafufua tena msiba mpya. Mtu tayari alishamzika baba yake miaka mingi, walau kidogo ilielekea sasa kama anataka kusahau, lakini bado sasa anaanza upya. Kwa hiyo hili na lenyewe serikali katika malipo liwaangalie hao watu. Mwisho kabisa namwambia Mama Samia tunamshukuru kwa sababu ameyafata yale ambayo Mheshimiwa hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli aliyoyaacha na yeye anayaendeleza, ila tunachoomba tu kwamba aendelee kutusimamia pia na kuangalia changamoto zetu sisi wananchi.
Mimi naitwa Dennis Cuthbert Mahela, ni mkazi wa kitongoji hiki na ni mkazi wa kijiji hiki. Katika masuala yote yanayofanyika kuhusu tathmini sijui nini, naona haki inatendeka na watu wanafurahi kulipwa. Na huu mradi waliotuletea sisi tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea mradi kama huu. Huu mradi utaweza kutupatia sisi maendeleo, kwa sababu watu watapata vibarua, watapata kazi hapa na maendeleo yatasukumwa kwa jambo hili lililofanyika. Kwa tunampongeza sana Mama Samia kwa hilo alilolifanyia, kwa sababu sasa tuna uhakika kwamba nchi yetu sasa mgawanyo wa maendeleo uko sawa.